Tutaipapasa Uganda, tujue alipo mtu wetu. Sehemu ya 26. Mwandishi wa simulizi hii ni Ramadhan Ahmed Selemani maarufu kama Jiriwa. Anapatikana kwa namba za simu 0769 80 52 51. Usahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare katika YouTube channel ya Simulizi Club. Unaweza wasiliana nasi WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 71 45 23. Niliogopa baada ya kujua kuwa baba yangu amejiingiza kwenye mambo yasiyofaa. Nilimuuliza maslahi ambayo angeyapata baada ya kufanikisha mapinduzi haya. Akanijibu cheo kikubwa serikalini. Nilipomuuliza kama anapata shida kwenye cheo hicho alicho, akasema cheo ambacho kinamheshimisha kwa wanajeshi wengi walio chini yake, na sikuwa nakumbuka kama tuliwahi kulala njaa hata siku moja kabla ya kuwa meja jenerali. Sikukumbuka kabisa. Aliniwekea kidole kinywani huku akitabasamu akaniambia nitulie. Tulia mwanangu kipenzi, tulia. Nikatulia. Alisimama akiwa ndani ya gwanda zake za kijeshi lililo na vyeo lukuki, akanitazama. Akanitaka ninyanyuke nimfuate. Ndipo alipotia funguo kwenye kufuli moja la wastani lenye mfuniko uliopo sakafuni ndani ya chumba ambacho kilitumika kama store, baada ya kuisogeza rafu ya vitabu vya zamani. Sikujua ni vitabu vya nini, maana ilikuwa ni mara ya kwanza ndiyo nimefika kwenye nyumba hiyo. Upo funguo huu mmoja tu mwanangu, funguo nyingine nilizitupa ndani ya kina cha maji ya Ziwa Victoria. Kwa nini? Nilimuuliza. Akaniambia kuwa hataki awe na wasiwasi pindi funguo yote kati ya hizo utakapokuwa haoni hapo baadaye. Alisema kuwa hizo karatasi ni muhimu sana na alitaka siku moja zifike kwa rais kama ikitokea yeye kufa. Nilishtuka, lakini akaniambia nisishtuke. Mimi ni mwanamke shujaa anayetamani nipitie njia yake. Alinikabidhi zile karatasi akanitaka nizisome. Humo ndimo nilimogundua mambo mengi ya hatari, na mambo hayo nadhani nimeshakuhadithia wewe. Unaona au umeona madhara ya baadhi ya mambo hayo? Watu wengi wamepoteza maisha kaka. Vijana wengi ambao ni nguvu kazi ya kesho wameuawa kikatili bila sababu za msingi. Mpango huo wa mapinduzi haukuwa na macho. Uliwaua madereva teksi, uliwaua madereva pikipiki na wanajeshi wengi, kisa tu hakutaka kushiriki kwenye mpango wao. Na nadhani unajua mtu akikataa kushiriki jambo lolote la hatari ili lisivuje, ni mtu huyo kuuawa. Ndivyo inavyotakiwa. Baada ya kumaliza kusoma, nilimtazama baba kwa mashaka yake, naye akanitazama kwa tabasamu. Musungu alikuwa ni mtu mwerevu na ajuaye mambo mengi sana. Alizichukua zile karatasi akazitazama, kisha akanikabidhi. Akanitaka nizirejeshe pale kwenye kile kishimo kidogo alichokitengeneza kwa ufundi mkubwa. Nilifanya hivyo, nikafunika kwa uzuri kabisa, kisha nikasogeza ile rafu ya vitabu. Mule chumbani kukaa kama tulivyokuwa tumepakuta mwanzoni. Nimekengeuka mwanangu, sikumuelewa. Nikamtaka afafanue. Akasema kuwa ameusaliti mpango na ameusaliti kwa kuwa alijiingiza humo baada ya kupewa ushirika ili tu afanye uchunguzi aweze kufikisha sehemu fulani, na sehemu hiyo ilikuwa ndio sehemu salama kabisa. Nilifurahi sana. Hata hivyo, nilijua kwa baba yangu amejiingiza sehemu mbaya isiyofaa kuingiwa, maana kitendo cha kujitoa ni kukiruhusu kifo kimkabili. Alisema kuwa alijua atakufa hata zipeleka zile taarifa na nyaraka hizo, kwa kuwa hataki kuibua taharuki, anataka mimi ndio nizipeleke hapo baadaye. Sijui aliogopa kwa kuwa hakutoa taarifa hizo mapema tangu wakati mbuyu una umbo la mchicha ama ni nini, sikujua. Tuliondoka akisema kuwa funguo ile atakufa nayo na akiona iko karibu kuonekana anaweza kuimeza kabisa. Mimi ningeweza hata kuvunja kufuli ile pale alipo kama ningezihitaji zile karatasi. Mwanangu alitabasamu moyoni mwake na sura yake ikapata nuru kiasi. Alikumbuka ile funguo ambayo alikuta mkononi mwa Charles Musungu kule porini. Kumbe funguo ile ni sehemu ilihifadhi nyaraka za mpango mzima wa mapinduzi. Aliwaza huku akijiaminisha kuwa safari yake tokea mwanzo haikuwa bure. Alitabasamu huku akiwa na hakika funguo hiyo bado anayo sehemu salama kabisa, kwani licha ya kuvuliwa nguo zake zote mara nyingi na alipomvalisha walikuwa wakimvalisha suruali ile ile ambaye ndiyo alihifadhi ile funguo. Baba amechelewa bwana. Sauti nzito ya mikoromo kutoka kwa Ebela ilimtoa mwanangu mawazoni kwa mara nyingine.
Ebela alikuwa amekabwa na dukuduku zito kooni mwake, dukuduku la hasira na chuki dhidi ya watu hawa wabaya. Mwanangu alimtazama. Unanichanganya Ebela, alisema mwanangu. Ebela akasema bila kumtazama mwanangu usoni. Nitamchukia maisha yangu yote huyu mwanaume. Nani? Ebobo. Alipenda kuitwa Ebobo, lakini mimi nilipenda kumuita kwa majina yake halisi. Anaitwa Atanas Thomas Nsamizi. Nani? Mwanangu aliuliza kwa hamaki. Ilikuwa ni sauti kubwa ilimshtua hata yeye mwenyewe. Akabaki akitazama huku na huku kule ndani. Aliyashuhudia macho ya yule mzee akimtazama. Sasa aliyaona akiwa angavu. Ni wazi mzee yule alikuwa akiyasikiliza mazungumzo hatua kwa hatua. Tabasamu lilikuwa usoni mwake. Hii ni kwa mara ya kwanza mwanangu aliona tabasamu la yule mzee. Lilikuwa ni tabasamu la matumaini. Lo, hakujua hata ilikuwa ni matumaini ya nini ndani ya kile chumba, chumba kilichozibeba hatua zao za mwisho za uhai. Unamjua? Nilijua mimi kuwa wewe ni Mtanzania na bila shaka wewe ni jasusi na uko hapa baada ya uzushi uliozushwa na baba wa mtoto? Aliuliza Ebela akiwa amemtolea macho mwanangu, macho ya wasiwasi makubwa. Ndio. Namjua Atanas ni mtoto wa Jenerali Thomas Mzamizi. Lakini sikuelewi unaposema uzushi. Uzushi ulioibuliwa na baba wa mtoto. Huyo jenerali wenu anahusika na huu mpango kaka. Kama ulikuwa hujui, mimi ndo nakufumbua masikio, alisema Ebela. Kivipi, wewe umejuaje? Mwanangu aliuliza. Yote haya nimejulia hapa hapa baada ya kuhoji sababu za kutuleta humu. Lo, yule Atanasi ni mshenzi sana. Yeye ndiye alinielezea kila kitu nilichokisimulia na eti alikuwa mpenzi wangu, lakini alishuhudia ubakwaji wangu ndani ya ngome hii kaka. Alishuhudia na alikuwa akitabasamu kila nilipokuwa nikigeuzwa mwili kama chapati kikangoni nikitumika pande zote. Atanasi, natamani nipate nafasi ya kumuua mimi mwenyewe. Nimuue mimi ili walau niyapunguze maumivu moyoni mwangu. Alinielezea kila kitu. Yeye aliingizwa kwenye mpango huu na baba yake na baba yake? Ndiyo. Baba yake ni zao la hapa Uganda. Inaaminika wazazi wake waliingia nchini Uganda wakati wa kile kipindi cha vita ya Uganda. Kumbe pia alikuwa na safari za mara kwa mara kuja huku akionyeshwa asili za koo zao. Safari yake ikamkutanisha na maafisa wengi wakubwa wa jeshi wa hapa Uganda na kuzungumza mengi. Pengine alifurahi sana baada ya wazazi wake kumwambia kuwa yeye asili yake ni Uganda. Na nadhani kwenye hizo safari zake ndiyo alikuwa akishirikishwa kwenye hizi harakati za kidhalimu. Aliahidiwa nafasi kubwa ndani ya nchi ya Uganda baada ya mapinduzi haya. Kama si hivyo, ni kiasi kikubwa cha pesa na yeye angeamua atunikiwe vipi na apewe nini. Kwa tamaa akakubali kusuka mpango huu na kumfanya aweze kuondoka nchini Tanzania bila kutiliwa shaka, na mpango wenyewe ni kumwingiza mwanawe mipangoni kwa kisingizio kuwa ametoroshwa na moja makundi ya waasi, hasa kundi la zamani la Lord's Resistance Army LRA linaloongozwa na Joseph Kony. Alikomea hapo Ebela, kisha akajipa kimya. Kichwa cha mwanangu kilikuwa kikipanga na kupangua mambo huku damu yake mwilini ikiwa na mchemko vibaya mno. Anateseka sana kwa kujua labda ni katika harakati za kumkomboa Mtanzania mwenzake, lakini kumbe ni ufedhuli uliopangwa. No, roho ilimuuma sana na alipanga mabaya nafsini mwake. Kama si baba yake yeye mtoto, lazima risasi za bastola yangu zipite kinywani mwake na nitafumua kisogo chake hayawani hawa, aliwaza mwanangu. Nakumbuka hali ilivyokuwa, alisema Ebela, akakatisha mawazo ya mwanangu. Waliibuka vijana wapatao 15 chuoni Makerere ambao walichangamana na wanafunzi waliokuwepo kwenye zile siku hiyo. Ziliibuka fujo za kuashiria mgomo. Ni kweli siku nyingi pale chuoni kulikuwa na malalamiko, wanafunzi wengi wakilalamika ufundishaji finyu wa wakufunzi na maprofesa. Wanafunzi tulihangaika wenyewe kwa asilimia kubwa kujisomea kuliko juhudi za wakufunzi wetu kutufundisha. Hivyo nadhani watekaji wetu walitengenezwa kuja kufanya utekaji wakitumia sababu hii, na ninaamini msukaji wa hii siri alikuwa ni Atanas. Fujo zote zile hazikuwa ndogo, kwani baadhi ya majengo ya chuo yaliharibiwa vibaya mno, huku baadhi ya wanachuo wakijeruhiwa na wengine kuuawa. Atanas akawa analazimisha tukimbie, kwani watu wale wangeweza kutudhuru kwa kuwa walikuwa wakiingia chumba hadi chumba. Niligoma, lakini alilazimisha, akanivuta kwa nguvu na kunitoa ndani. Kabla sijachukua maamuzi yoyote yale, wale watu nisiofahamu wakawa wamefika. Walitutolea silaha na kutuamuru tukubali kila watakachotuambia. Walikuwa wamevaa vinyago kwenye sura zao. Hatukupinga baada ya kuona silaha.
Tuliongozana nao hadi nje ya chuo kulipokuwa na gari ambapo tuliingia. Huku nyuma tukaanza kusikia mrindimo wa risasi. Huo ukawa wakati wa mateso yangu baada ya Atanas kuniambia kuwa ni lazima niseme ni wapi nyaraka alizoficha baba yangu zilipo. Alisema alikuwa na uhakika kabisa kuwa nilikuwa najua zilipo, maana nimekuwa nikiitwa mara kwa mara na baba yangu wakati akiwa tayari amekwisha kujitoa kwenye mpango wao, hivyo anaamini ni katika kupewa siri za kujua wapi karatasi hizo zilipo. Nilipokataa na kuwajibu jeuri, nikishikilia msimamo wangu wa kuwa jasiri, sijui zilipo, ndipo walinipiga sana kunitesa kwa mateso makali yanayoumiza. Alishindwa kumalizia baada ya sauti kali za mrindimo wa bunduki kusikika pande mwingine wa sehemu waliofungwa. Hofu zikawajaa, wasiwasi na mashaka ukagubika kwa nguvu kiasi kikubwa, wakahisi makoo yao kuwakauka. Milio ile ya bunduki ikawa kero masikioni mwao. Ilihanikiza kila kona ya eneo lile na ilionekana wazi kabisa vita ile ilipiganwa eneo hili la karibu na kambi. Ni nini hiki kinatokea? Aliwaza mwanangu huku akimenyana na zile kamba ngumu alizofungwa. Kitu cha ajabu kilichomwajabisha zaidi ni baada ya kumtazama yule mzee aliyekuwa hoi pale kitandani, ambaye tangu yeye kuingizwa mule ndani amekuwa akimwangalia tu. Mzee yule alijigeuza na kukaa kitako, kisha akatulia mithili ya mtu anayekipisha kizunguzungu kimpite, kisha akasimama kwa taabu kutoka pale kwenye kitanda kisicho na godoro wala tandiko la aina yoyote zaidi ya vyuma pekee vilivyopishana. Ingawa milio ya bunduki ilikuwa ikiendelea kuhanikiza katika eneo lile, hata hivyo mwanangu hakuwa akisikiliza tena hizo sauti za bunduki, na si yeye tu bali hata Ebela. Wote walibutwaliwa na kile kitendo alichokuwa kikionyesha yule mzee ambaye alionekana dhaifu mno. Alidondoka chini yule mzee baada ya jaribio lake la kutaka kusimama zaidi ya mara tatu. Mwili wake ulikosa nguvu kabisa, hivyo zoezi hilo la kusimama kwa miguu yake miwili likawa limeshindikana. Alionekana akiwa ni mwenye furaha isiyo kifani. Sasa alikuwa amekaa kitako akiwa anatazama wale wanamtazama yeye. Wakawa wanatazamana. Niambie ukweli sasa, walau nijiridhishe wewe ni daktari kweli? Aliuliza Ebela. Alikuwa hamwangalii mwanangu zaidi, alikuwa akimwangalia yule mzee aliyesalitiwa na miguu yake na hata akashindwa kusimama. Mwanangu hakuwa na sababu ya kuendelea kumdanganya Ebela, mwanamke aliyeongea ukweli wake wote wa moyoni wakati hajui anaongea na mtu aina gani, kiasi cha kumfungulia mengi asiyoyajua. Hakika Ebela alimfukulia vingi vilivyokuwa vimezikwa. Mwanangu alimjibu Ebela akiwa naye anamtazama yule mzee. Mimi sio daktari Ebela, mimi ni jasusi tokea nchini Tanzania, jasusi namba 1, na niko hapa nchini kwa lengo likiwa ni kumtafuta mtoto jenerali aliyesadikiwa kutekwa na kundi la waasi. Nilijua tu kuwa niko na yule kaka ambaye sifa zake zimetapakaa duniani kote. Lo, bahati iliyoje hii. Kwa hiyo sasa utaendelea kumtafuta. Hakumalizia kauli ya swali lake. Yalisikika mayowe huko nje na majibizano ya kutupiana risasi. Lakini pia yule mzee alishindwa kusimama sasa, akawa anatambaa kwa kasi yake ya kigoigoi, akija upande wa nyuma wa sehemu aliyofungwa mwanangu na Ebela, kisha akasimama na kuegemea ukuta akawa wima, huku mwili wake ukiwa unatetemeka bila shaka kwa sababu ya kukosa chakula kwa siku kadhaa. Tangu unaingizwa humu ndani nilijua tu wewe si binadamu wa kawaida. Sauti dhaifu tokea mgongoni mwa mwanangu na Ebela ilisikika. Alikuwa ni yule mzee. Nilijua si binadamu kama Ebela. Niliendelea kuzungumza sauti ile dhaifu. Wewe ulikuwa mkombozi wetu, hakika basi yatupasa utuahidi kuwa utatuokoa. Yakupasa ujue kuwa niko na familia duni sana inanitegemea. Tuahidi wokovu sasa. Alilalama yule mzee akiwa anahangaika na kufungua kamba alizofungwa mwanangu. Halikuwa zoezi jepesi, udhaifu wake ulipelekea zoezi hilo kuchukua muda mrefu na ilikuwa ni kazi tu ya kufungua kamba, lakini alifanikiwa. Nje ya sehemu hiyo waliofungiwa hakukuwa kwepesi, bunduki zilalamika zikitema risasi huku wao wasijue vita hiyo ni nani na nani anayepigana. Mwanangu hakupoteza wakati, alimfungua kamba Ebela baada ya kumalizia mwenyewe kamba alizofungwa miguuni. Sasa macho yake yalikuwa ni kwenye lile tundu la pale darini alipodondokea yule panya hapo awali, na hiyo ni baada ya Ebela kwenda kujaribu mlango na kukuta ukiwa umefungwa kwa nje. Hatuwezi kutoka humu ndani, miili yetu dhaifu, hatuwezi kupanda darini, tutakufa kama wengine walivyokufa, alisema Ebela kwa masikitiko makubwa. Mwanangu alipiga hatua na kusogelea lile tundu pale darini, akachungulia. Ulikuwa ni wazi wenye kuweza kupita kabisa. Alisogeza kitanda usawa ule na kupanda juu yake. Tuahidi ba.
Alisema yule mzee kwa sauti dhaifu ambayo haikufanikiwa kufika mwisho kauli yake. Mlipuko mkali wa kombora zito ukasikika huko nje. Sasa hofu ya kufa wakiwa mule ndani ikawa iliwajaa, hata ile imani ya kuwa walikuwa salama ikatoweka, mithili litowekavyo pande la umbo la siagi kwenye kikaango cha moto. Naomba muwe watulivu. Aminini nitaokoa, siwezi kuwaacha humu. Ebela, tambua una nyaraka zinazotakiwa kufika mikononi mwa rais ambazo zitakwenda kumsafisha kila mmoja wetu na kadhia hii. Lazima niondoke nanyi, hata mzee Ilemwa akafurahi na familia yake kwa umri huu aliosaliwa nao. Siwezi kuacha mwangamie hapa, labda Mungu amue. Maneno yale yalimfanya mzee Mwakene Ilemwa kufurahi sana, huku tabasamu hafifu likiwa mbele ya usoni mwa Ebela. Mwanangu alikuwa taratibu pale juu ya dari na kutumbukia ndani mwe. Kiza kilitanda humu ndani, harufu kali ya mizoga ikiwa inaumiza misuli ya tundu zake za pua. Alijiuliza kwanza ili macho yake yaweze kulizoea giza hilo, huku mkono wake mmoja ukiwa na kazi ya kuziba pua. Punde macho yake akawa yamelizoea giza. Aliona miili ya watu wapatao watatu wakiwa wamejifia huko darini na kubakia mifupa tu. Bila shaka watu hao walijifia walikuwa kwenye harakati za kujaribu bahati yao kujiokoa, na kutokana na uzito wa hewa iliyokuwepo humo juu pamoja na udhaifu wao wakashindwa kuimudu, hivyo wakapoteza maisha. Hewa ilikuwa ni nzito sana darini mule, lakini mwanangu alijitahidi kutembea kwa tahadhari na kwa haraka sana kwa hali ya usalama nje ya kambi hiyo. Kwa kuwa hali ya usalama nje ya kambi hiyo haikuwa ya kuaminika, hivyo alihofia kufa akiwa humo ndani, kwani jengo hilo pengine lingeweza hata kulipuliwa. Alitembea akifuata ramani ya jengo hilo hadi pale alipoona panafaa. Aliona kipande cha ceiling board kikiwa kimepachikwa kwa juu, akajua hiyo ingeweza kumfaa kutokea. Alichungulia akaona kilikuwa ni chumba cha choo, hivyo akatumia nafasi hiyo kuteremka. Alinawa mikono yake na kujimwagia maji kichwani ili kupata nguvu. Maji yale alijimwagia kichwani yalimpa raha, akaona sasa walau anaweza kufungua mlango na kutoka. Alifungua mlango kisha akatoka. Jengo lilipoa kwa ukimya, ukimya wa kutisha. Aliingia kila chumba hadi alipoingia kwenye chumba kimoja ambacho kilionekana kikiwa ni sehemu maalum ya kutunzia vitu vya waasi wa kambi hiyo. Alikuta silaha zikiwa zimerundikana, gwanda za jeshi ambazo zilionekana kushonwa maalum kwa shughuli zao za kutaka kuasi, mabegi mawili ya saizi ya kati kubeba mgongoni. Alipotazama kwa makini mule ndani, aliona begi lake likiwa kwenye meza pana karibu na dirisha, kila kitu kikiwa nje. Alisogelea akalipapasa, halikuwa na zile nguo zake chache, lilikuwa tupu kabisa. Hakukuwa na bastola yake wala nini. Nje palionekana tu vitambulisho vyake vya kugushi, vyote ambavyo alivichukua na kuvitia mfukoni, huku lile begi likiwa halina maana yote kwake. Aligeukia yale mabegi mawili akayatazama. Alipoyafungua begi moja lilikuwa na fulana mbili nyekundu na nyeupe pamoja na suruali ya jinsi ya rangi nyeusi. Haraka alichukua fulana nyekundu akavaa, huku ile nyeupe akishika mkononi. Alitazama zaidi mule ndani, hakuwa na viatu vya miguuni, hivyo viatu vya kijeshi vilivyomo mule ndani vilikuwa ndio chaguo lake. Alitazama kinachomfaa akavaa, kisha akapekua begi jingine. Hili lilimfanya apigwe na butwa. Ni begi lililojaa noti za pesa za Marekani zilizoonekana kushonana begini humo mabunda kwa mabunda. Alilifunga na kuliweka mgongoni, huku akiokota bastola mbili, ambapo moja aliiweka kiunoni na nyingine akishika mkononi. Bado haikumridhisha, alisomba bunduki moja kubwa akaivaa begani mwake, halafu akachukua baadhi ya vyakula vya kopo akavitia kwenye mfuko wa nailoni akatoka. Alijua ramani ya jengo lile, hivyo haikumpa tabu kujua ni sehemu gani waliokuwa wamefungwa. Majibizano ya risasi yaliendelea na sasa yalisikika upande wa kaskazini mwa msitu ule mkubwa wa kutisha. Alifanikiwa kufungua mlango wa kile chumba ambacho haukuwa umefungwa kwa kufuli. Wale watu aliowaacha mule ndani aliwakuta wakiwa na furaha baada ya kumwona tena. Alimkabidhi Ebela ule mfuko wa chakula, kisha akamvisha lile begi la pesa mzee Ilemwa, halafu akainama na kumtaka mzee yule apande mgongoni mwake. Mzee alipanda na kumng'ang'ania mwanangu vilivyo. Hata Ebela hakuwa na uwezo wa kutembea kutokana na maumivu makali ayahisio chini ya kitovu. Gauni lake lililochoka na kutapakaa damu pengine ndilo lilokuwa likimstiri. Alimkwapua hata kama yeye mwenyewe hakuwa na nguvu za hivyo, lakini kwa wepesi wake wa vile viumbe walivyokuwa dhaifu aliweza kuwashika na kuwabeba. Walitoka mule ndani, bastola yake ikiwa mbele kwa chini ya mwili wa Ebela aliobeba. Aliufuata ule msitu upande wa kusini, upande ambao walau ulikuwa umepoa. Alikimbia kwa mwendo wake dhaifu hivyo hivyo hadi alipofanikiwa kuingia katikati ya ule msitu, akiacha kwa umbali fulani ile kambi.
Walistaajabishwa na hali waliiona kila walimokuwa wakipita. Miili ya wanajeshi wengi wa kiasi ilikuwa imezagaa chini mule msituni, risasi zikionekana kuwavuruga kweli kweli. Hii ilikuwa ni hali ambayo kamwe mwanangu hakuwa ameitegemea. Wakati wakiwa wanataka kuivuka barabara ambayo kwa hali halisi ilionyesha kuwa ndio barabara itumiwayo kwa safari ndani ya msitu ule, huku akiendelea kujiuliza ni kundi gani au watu gani walioibuka ghafla na kufanya vile. Mbele ya macho yake walimwona mwanajeshi mmoja akiwa anasota kwa taabu, huku akionekana ni mwasi aliyejeruhiwa vibaya sana kiasi kwamba hakuwa na muda mrefu wa kuendelea kuwa hai. Hakumfanya kitu chochote, walivuka ile barabara, sasa wakichukua uelekeo kusini mashariki. Baada ya kufanikiwa kuivuka ile barabara, alichoka sana mwanangu. Hata hivyo alijikaza. Alitembea kwa umbali wa kilomita karibia 1.5 kutoka kambini. Walau alijiaminisha usalama, hivyo alitafuta pango zuri la mawe akawaingiza watu wale. Ilikuwa ni sehemu tulivu na iliyojificha. Mtakaa hapa, aliwaambia, huku yeye akisimama tena baada ya kuambia wale na kunywa maji ili wapate nguvu, huku yeye akiwa ameshalivaa lile begi lililo na pesa, ile fulana nyeupe alishamvisha yule mzee Ilemwa, walau sasa akawa anaonekana mtu. Hakutaka kuachia watu wale waliowatesa kwa kiasi kile, ilikuwa ni lazima arudie tu akamalizane nao hivyo hivyo, hata kama hakuwa na nguvu za kutosha na hajui angewapatia wapi. Wewe unakwenda wapi kaka? Aliuliza Ebela, huku mzee Ilemwa akimkodolea macho tu. Nataka nikupapase huu msitu wote na ile kambi hadi nijue Atanas Thomas yupo wapi, ili risasi zangu zimwadabishe, alijibu mwanangu. Tafadhali, Ebela alisema, tafadhali ukimpata nileteni mpe maneno yangu ya mwisho. Mwanangu hakuwa na muda kupoteza bali aliondoka. Mbona makubwa haya? Tukutane sehemu ya 27.